Hali ya hewa inazidi kuchafuka Tanzania. Leo hii hapa ni siku ya pili ambayo Watanzania wameingia katika maandamano ambayo walianza jana tarehe 29, na Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Instagram ya kwake alikuwa ameshare picha hizi hapa ambazo unaziona zikiwa zimemwonyesha kabisa ameshapiga kura katika kituo cha upigaji kura cha Chamwino kule Dodoma. Na baada ya kuweza kufanya hivyo bana, pale chini alikuwa ameandika kwamba asubuhi ya baraka na shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kuungana na wananchi wenzangu wa Chamwino kupiga kura. Tuendelee kujitokeza kama ambavyo mamilioni ya wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu wamefanya na kupiga kura kwa amani na utulivu. Lakini pia hizi picha alikuwa amezishare kwa wingi sana kupitia Instagram ya kwake, na kulikuwa na comments nyingi sana pale chini ambazo zilikuwa zinaonekana. Lakini baada ya machafuko haya kuanza bana, nimegundua kwamba comment section ya post hii hapa imeweza kufungwa, na hii ni kutokana na baadhi ya matusi ambayo alikuwa anayapokea. Wananchi wengi walikuwa wamedrop kwenye comment section. Hii ni post ambayo nadhani kwamba katika post zake zote za kampeni ambazo alikuwa anaziweka na post zingine nyingi, hii imetokea kupata comments nyingi sana, lakini comments ambazo zilikuwa zimejaa pale chini ilikuwa ni comments za matusi, comments za kumkashifu, comments ambazo zilikuwa so negative kwake. Nadhani kwamba washauri wake wameamua kuja kufunga comment section. Sababu ukiangalia baadhi ya post zingine ambazo ameziweka, post zake za kampeni na vitu kama hivyo, ni post ambazo hazijafungiwa comments mpaka sasa hivi. Lakini hii hapa ya kwake ambayo inamuonyesha kabisa amepiga kura imekuwa na utata kidogo kiasi kwamba imebidi ameweza kufunga hiyo comment section yake, na hii inaonyesha kabisa kwamba Watanzania hawajaridhishwa na hiki ambacho kinaendelea. Sasa ishara yeye kuja kufunga comment section inaonekana kabisa kwamba hali sio nzuri sana kwa wapiga kura, hali sio nzuri sana kwa Watanzania kiujumla, pamoja na kwamba yeye mpaka muda huu hapa hajafunguka na kusema chochote kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika katika taifa lake, na hii inazidi kuwapa wasiwasi Watanzania na raia kiujumla, kutokana na kwamba zoezi ambalo linafanyika sasa hivi ni zoezi ambalo Watanzania wengi hawajazoea kabisa kuliona, masuala ya kuandamana na vitu kama hivyo. Sasa hii inazidi kuleta tension kubwa sana katika nchi ya Tanzania, mpaka inafikia hatua ya wafanyikazi pia kuamrishwa kufanya kazi wakiwa nyumbani kwao, kwa maana kwamba hali ya usalama sio nzuri sana. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba kutakuwa na mengi ambayo tutakwenda kuyashuhudia. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika mpaka kufikia muda huu hapa, na unahisi kwamba serikali inafaa kuchukua hatua gani ili kuweza kuzuia hali kuzidi kuwa tete katika taifa la Tanzania?